Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mfungo wetu wa siku 40, na tunaenda leo kusimama katika neno la Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Tunaona kuna maneno mazito sana ambayo Mungu anayaeleza hapa. Anajitambulisha kwamba yeye ni Bwana mkombozi wangu mimi na wewe, anajitambulisha hivyo. Ni mtakatifu wa Israel, anajitambulisha tena hivyo. Halafu anasema hivi, yeye ndiyo Bwana Mungu atufundishaye ili tupate faida. Hilo la kwanza, Mungu anatufundisha ili tupate faida. Halafu la pili, anatuongoza kwa njia itupasayo kuifuata. Kwa lugha nyingine, ipo njia ya faida, ipo njia ya hasara. Katika maisha ya mwanadamu ipo njia ya uzima, ipo njia ya mauti. Na ndio maana akasema, chagua, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima upate kuishi. Kuna njia ambazo Mungu anaziachilia mbele ya mwanadamu, lakini mbele ya mwanadamu ipo njia ambayo ni ya mafanikio, ipo njia ya kutokufanikiwa. Sasa hapa ameviongelea kwamba yeye ndio Mungu atufundishaye kupata faida. Ipo njia ya faida, ipo njia ya hasara, ambayo kama ukiyachukulia mambo kawaida sana, usijue ya kwamba njia ya faida huwa anaielekeza Bwana na njia ya hasara ni pale usipomhitaji Bwana. Utagundua ya kwamba unaweza ukaishi maisha ya hasara, ukafanya miradi ya hasara, si kwa sababu haujasoma, si kwa sababu hauna akili, bali kwa sababu hukumchagua Bwana akuongoze katika njia ya faida. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu leo, tunakuhitaji utuongoze katika njia ya faida. Kama tukiweza kunyambulisha, tunaweza tukaeleza kwamba Mungu utuongoze katika njia itupasayo kuienenda, utufundishe namna ya kupata faida. Yote ni sawa, kwamba Mungu atatufundisha namna ya kupata faida, atatuongoza katika njia itupasayo kuielekea faida. Biblia inaeleza kwamba atatushauri, jicho lake likitutazama, na ataenda pamoja nasi, kwamba hatutakuwa peke yetu. Atatushauri yatupasayo kuyafanya. Jicho lake halitakaa lituelekeze tu pa kwenda. Ataenda pamoja nasi. Kwa hiyo tunahitaji ushauri wa Bwana, tunahitaji yeye aende pamoja nasi, atufundishe zile njia za faida, atuongoze katika njia itupasayo kuienenda ili tuifikie hiyo faida. Nakumbuka zamani sana, hata kabla sijafunuliwa ili swala la ibada hizi. Nakumbuka hizi ibada sasa na miaka kama 8, lakini kabla ya miaka 8 nyuma huko, kabla hizi ibada zijaanza, nilikuwa na utaratibu wa maisha yangu ambayo yalikuwa yanaendana na hivi hivi, kwamba kila tunapofungua mwaka nilikuwa na maombi ya namna hii. Sasa kipindi hicho adui alishateka, alijua kabisa kwamba ni mwaka wa faida kwangu. Adui akaniteka, sikufanya haya maombi ya kumuomba Bwana anifundishe kupata faida, anielekeze njia inipasayo kuienenda. Sikufanya. Kilichotokea ni mwaka ambao nilijichanganya sana sana, halafu nikawa kwenye maombi, nafanya maombi, lakini sikushughulikia yani hichi kipengele cha kumuomba Mungu anifundishe njia inipasayo kuienenda, cha kwamba Mungu anifundishe njia inipasayo kuifikia faida.
Yaani nilipigwa, sikuweza kuyaomba haya maombi. Niliomba tu maombi mengine kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa na mfungo wa siku kadhaa. Basi nilienda hivyo, lakini nilipata hasara sana. Naanzisha mradi huu kwenye kampuni, unashangaa najichanganya. Yaani unajua uko katikati ya mradi unajiona kabisa, mbona huu mradi kama nimejichanganya hivi? Yaani unajiuliza hivi niendelee? Unaona hivi hapa nikiendelea ni hasara, nikirudi nikiuacha ni hasara. Yaani unajipatia mahesabu tu kwamba nikimalizia huu mradi ni hasara, nikisema niuachie hapa ni hasara, vyote ni hasara. Yaani unajikuta kuna namna unaenda unajiona umejichanganya. Halafu nikawa mimi nilikuwa ni mtu wa hata kabla sijawa mtumishi wa kuwatumikia na wengine, ile tu peke yangu kujitumikia mwenyewe katika mambo ya wokovu, nilikuwa ni mtu wa kutafuta source, chanzo cha matatizo ni nini. Kwa muda mwingi nilikuwa natumia muda mwingi kufunga na kumuuliza Mungu tatizo ni nini. Na namshukuru Mungu alianza kusema na mimi toka miaka hiyo, hata kabla sijaanza kumtumikia alishaniandaa na nilikuwa naisikia sauti yake akinifundisha wazi wazi, akinielekeza kwa nini mambo fulani yanatokea. Na moja ya kitu ambacho Mungu alishawahi sema na mimi kwa uwazi sana, alinifikisha kwenye huu mstari akaniambia, umeuanza mwaka, umeyaongea mengi, umeomba mengi, lakini hukunialika nikufundishe njia ikupasayo kuienenda. Haukunialika nikufundishe namna ya kupata faida. Hukunialika, ila ulialika, ulifunika biashara zako kwa damu ya mwana kondoo, ukafunika vitu vingine kwa uwepo wangu, na akanipa ratiba yote ya mfungo ulivyoenda. Alafu akaniambia, hukuwahi kuniita kwenye kampuni zako nikufundishe namna ya kupata faida, nikuelekeze njia ikupasayo kuienenda. Ikabidi nianze toba, nikafunga tena kama siku 7, kama sikosei, ilikuwa ni 7 ama 14, kitu kama hicho, 7 au 21, kati ya hizo siku, kati ya siku 7 21, nikafunga. Nikautafuta uso wa Bwana kumwambia Mungu, ninaomba katikati ya mwaka huu, japo nipo katikati ya mwaka, nataka unifundishe kupata faida. Nikachanganya na maombi hapo ya kurejesha miaka iliyoliwa na madumadu na parare na nzige. Nikachanganya hizo prayer point mbili. Baada ya kumaliza tu mfungo, nikaanzisha project ambayo Mungu alikuwa ninaisikia ndani yangu Mungu akinisemesha. Nilipoianzisha ile project, naikumbuka nilianzisha ilikuwa ni baada ya mwezi wa 6 huko mbele, hii miezi ya 6 kuelekea huko mbele. Ile project ilizaa, ilinipa faida ambayo ndio ilitengeneza alama ya mafanikio. Lakini ile alama ya mafanikio yangu ilitengenezwa na pale ambapo nilimuomba Mungu anipe njia inayonipeleka kwenye faida, anifundishe namna ya kupata faida. Nikapata mafanikio makubwa sana. Ndio mwanzo wa kufanikiwa kuliko tukuka katika maisha yangu ambako sikuwahi kukuona hapo kabla. Kwa hiyo niligundua ya kwamba kuna maombi shetani anaweza akayazuia kwako. Yaani unaweza ukajikuta umeachia maombi mazito sana kwenye maisha yako. Aidha shetani akakudanganya usiyasikilize, aidha shetani akakwambia haya hayakuhusu, ama anaweza kikubwa, anaweza akakuacha usikilize, halafu wakati wa kutoa sadaka ya hayo maombi akakuzuia, akakwambia usitoe. Ama ukimbana anaweza akakuacha utoe, lakini ukatoa kilicho dhaifu, yani ile sadaka uliyoishika na vile ambavyo wewe uwezo wako upo, ni sadaka ambayo tena badala ya kukupa muunganiko na Mungu ndio inakufitinisha na Mungu. Kwa sababu ni kama vile Kaini na Abel wameenda kutoa sadaka, lengo lilikuwa jema, lakini alichokibeba mkononi Kaini kilienda kumfitinisha na Mungu. Ni bora hata asinge ungana na Abel, kwa sababu tayari unakuta kimemfitinisha na Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kimoja kinaweza kikakufitinisha na Mungu, ama Mungu akatamani kupita katika njia za kukufundishia wewe uende kupata faida, lakini usimwalike kwa namna yoyote, usimwalike kwa njia yoyote, usimwalike. Hakikisha unapambana. Lazima tumwalike Bwana katika njia inayotupeleka kupata faida. Tutaenda kuomba sio muda mrefu. Lakini la pili, leo ni siku ya Ijumaa. Tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wiki nzima. Hii wiki ya kwanza kabisa ya mwaka.
Mungu hakukosea kutufanya tuwepo leo. Tunataka twende mbele za Bwana tuseme asante. Lakini tunamuona Mungu kutusaidia katika wiki hii, ndipo ambapo tulikutana na mwaka mpya na mpaka leo tumeikamilisha siku 7 wiki, tumemuona Bwana akitusaidia. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Hatutaki kuharibu mwanzo wa mwaka, hatutaki kuona kama ni kwa nguvu zetu. Tumekuwa tukijifundisha kwa mwaka mzima ule wa nyuma na miaka mingine kwamba ipo sababu ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru kwa kila wiki, kwa sababu ndiko tunakopatia ongezeko, ndipo tunakopata kibali, ndipo tunapotengeneza mwenendo wetu wa baadaye, ndipo tunapofufua vilivyokufa ndani yetu. Ni shukrani. Tunataka twende mbele za Bwana tukamshukuru. Nikukumbushe tu kwa haraka ni kwamba kwenye kiti cha enzi kinachoendelea pale mpaka hivi ninavyoongea sasa ni shukrani. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na ya 5 pale, angalia, utakuta Biblia inaeleza ya kwamba na hao maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24 wanainama kwenye kiti cha enzi wakinyanyuka wakiita, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, hosana juu mbinguni. Wanainama wakimshukuru Bwana masaa 24 siku 7. Kwa maana gani? Usiku na mchana na siku zote wanainama wakimwambia Bwana asante, wewe ndio uliyefanya mbingu na nchi. Yaani wanamshukuru Bwana kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya kinachoendelea pale kwenye kiti cha enzi, lakini kwa kile kinachoendelea hapa duniani wanamshukuru. Yaani hata uzima wako, maserafi na makerubi na wenye uhai wanne mahali pale wanashukuru kwa ajili ya Mungu anachokifanya kwangu na wewe. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunapoenda kumshukuru Bwana tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na maserafi na makerubi, tunaungana na malaika mbinguni wakimshukuru Bwana, nasi tunamshukuru Bwana, tunaungana nao. Kwa hata wakati huu tunapoenda mbele za Bwana tunaenda kuungana na kinachoendelea kwenye kiti cha enzi, tumwambie Bwana asante. Nadhani umenielewa vizuri sana. Tukatwende tukafanye maombi hayo mawili, yale yanayotupeleka kwenye prayer point ya leo na yale ambayo yanatupeleka kwenye ibada ya shukrani. Nataka twende tukamshukuru Bwana kwa vile alivyotusaidia, lakini tukamwalike Mungu katika mfungo wa leo na katika prayer point ya leo. Tukatwende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema ya ajabu uliyoiachilia katikati yetu. Asante kwa ajili ya nguvu ya ajabu katika mfungo wetu siku ya leo. Tumeuona wema wako Bwana, tumeuona ukuu wako ukitusaidia. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana umetupa, nasi tunaifurahia na kuishangilia kwa ajili ya mfungo wetu siku ya tatu, ambao Bwana tunakuomba utuongoze katika njia itupasayo kuienenda. Utufundishe namna ya kupata faida katika mwaka huu. Mtoto wako huyu yamkini kuna jambo analifanya, mfundishe namna ya kupata faida. Kuna namna mtoto wako huyu anaiendea biashara yake, anaiendea kazi ya mikono yake, miradi yake, hata mahali alipoajiliwa. Baba, ninaomba umfundishe namna ya kupata faida, umuongoze katika njia impasayo kuienenda. Baba, fanyika kuwa ramani ya maisha yetu, dira ya maisha yetu, njia, ukafanye njia mahali pasipo na njia, lakini tuongoze hata katika njia tuiendeayo. Tuende njia gani? Tufanye nini? Kwa wakati gani? Tuambatane na nani? Tukatae na tukubali kitu gani? Utufundishe hizo njia katika jina la Yesu, ya kwamba mwaka huu hautakuwa wa hasara, ni mwaka wa faida, kwa maana wewe utatufundisha kupata faida. Ni mwaka wa faida kwa sababu utatufundisha njia itupasayo katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa leo, utufundishe njia itupasayo kuienenda. Tunajiweka wakfu katika mfungo wa leo, utuongoze katika njia inayotupasa kuienenda, utushauri njia ya faida na utuonyeshe faida katika jina la Yesu. Tunakataa njia za hasara, tunakataa kuenenda Katika hasara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Asante kwa ajili ya wiki nzima hii. Tumeuona wema wako na ushindi wako, tumeziona baraka zako, tumeona kibali chako. Baba, asante kwa neema yako. Tunapokuja mbele ya uso wako tunasema asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya wiki ya leo, asante kwa ajili ya kibali hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tumeshika sadaka za shukrani na za kujiweka wakfu katika mfungo wa leo. Tunaomba uzipokee na uzibariki na ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka zako mbili zote kwa pamoja, utaziweka na utaziachilia sadaka hizo katika ile lipa namba utakayoitaja na zile namba za mawasiliano ambazo ni 57 78 76 0, hiyo lipa namba ya M-Pesa, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana. Ni ibada kubwa sana kati ya ibada ambazo umeshawahi kutana nazo.